Mtazamaji wa makala yetu, bado tunaendelea kukuletea elimu mbalimbali kuhusiana na afya yako, na kwa leo katika makala hii nitakujuza au nitakuelekeza ni namna gani unaweza ukazuia tatizo la kuharisha, kwani limekuwa likiwapata watu wengi, lakini wasijue ni njia gani sahihi au ni njia ipi ambayo anaweza kaitumia kabla hajafika katika kituo chochote cha afya anapokuwa nyumbani. Sasa kwa siku hii ya leo nimeona nikuandalie vitu vizuri kabisa kwa ajili ya kuweza kukusaidia hata unapopatwa na tatizo hili ukiwa bado uko nyumbani, unaweza ukafanya maandalizi ya juisi ambayo nitaenda kukuelezea kwa siku hii ya leo. Kitu cha kwanza ambacho tunatakiwa kuwa nacho ni maji. Tutakuwa na maji kama unavyoona hapa, maji yetu yako tayari. Lakini pia tutakuwa na apple cider vinegar kama unavyoiona, apple cider vinegar yetu ni hii. Na kitu kingine tutakuwa na asali kama unavyoona asali yetu. Hivi ni vitu ambavyo vinatakiwa katika maandalizi yetu au ni vitu ambavyo ni muhimu katika maandalizi yetu. Kwa hiyo wakati wa kutengeneza dawa hii au huduma hii ya kwanza kwa mtu ambaye ana tatizo la kuharisha, anatakiwa kuwa na vitu kama hivi. Sasa tutaanza kwa kupima glasi moja ya maji. Tutapima glasi moja ya maji, kisha tutaweka kwenye sufuria glasi yetu ya maji. Baada ya hapo, baada ya kuweka maji yetu kwenye sufuria, tutayaweka jikoni kwa ajili ya kuyapasha yapate uvuguvugu, kwani maji yanayotakiwa kutumika kwa mtu ambaye ana shida hii na katika mchanganyiko wa vitu vyetu hapa ambavyo umeviona, yanatakiwa maji hayo yawe ya uvuguvugu kidogo, yasiwe ya moto sana na wala yasiwe ya baridi sana, yawe ya uvuguvugu. Ndio maana tunayapasha kwenye moto kidogo. Kwa hiyo tutayapasha kidogo maji yetu kwa ajili ya kupata uvuguvugu. Mtazamaji, tayari maji yetu yameshapata uvuguvugu ambao tunauhitaji katika mchanganyiko wa dawa yetu. Kwa hiyo tutayaondoa jikoni ambapo yameshapata uvuguvugu. Huu uvuguvugu unatosha sana kwa ajili ya kuchanganyia vitu ambavyo nimeshaviandaa. Nitayaweka katika glasi yetu ambayo nilikuwa nimeipima pale mwanzoni. Baada ya kuweka maji haya katika glasi, nitachukua apple cider vinegar hii, nitaifungua vizuri, kisha nitapima vijiko viwili vya chakula, vijiko vya kulia chakula nitapima viwili. Nitachanganya katika maji yetu hapa. Nikishamaliza kuchanganya maji pamoja na apple cider vinegar, nitachanganya pia, nitatakiwa kuweka kijiko kimoja cha asali katika mchanganyiko wetu wa maji pamoja na apple cider vinegar.
Kisha nitatakiwa kukoroga kwa ajili ya asali kuchanganyikana na maji haya. Nitakoroga vizuri nihakikishe asali yangu imechanganyikana na maji pamoja na apple cider vinegar. Mtazamaji, kama unavyoona tayari mchanganyiko wetu umeshakuwa tayari kwa ajili ya matumizi. Kwa hiyo kwa yule mtu ambaye ana shida ya kuharisha anaweza akatumia mchanganyiko huu kwa ajili ya kuweza kumsaidia kufunga kuharisha. Ni kama unavyoona vitu ambavyo nimevichanganya, nimekuambia kwamba nimechanganya nimechukua maji nikayapasha kidogo yakawa ya uvuguvugu, nikachukua apple cider vinegar vijiko viwili nikachanganya katika maji, lakini pia mwishoni nikachukua asali kijiko kimoja nikachanganya katika maji na kukoroga vizuri kuweza kupata mchanganyiko ulio mzuri. Kwa hiyo tayari juisi yetu imeshakuwa sawa kwa ajili ya matumizi. Kwa wale wote ambao wanapata shida ya kuharisha wakiwa nyumbani, unaweza ukatumia njia hii kabla haujafika katika kituo chochote cha afya. Hii ni nzuri kwa mtoto, unaweza kumpatia, lakini pia kwa mtu mzima naye anaweza akatumia, kwani haina madhara yoyote, haina kemikali yoyote, kwa sababu vitu ambavyo nimevichanganya umeweza kuviona wewe mwenyewe. Kwa hiyo unaweza ukatumia walau asubuhi, mchana na jioni kwa ajili ya kuweza kukusaidia kufunga tatizo hilo ambalo unakuwa nalo la kuharisha. Ni juisi nzuri ambayo unaweza ukaitumia kwa matumizi ya kawaida pia, lakini hata kwa wale ambao wana shida ya mafuta mafuta mengi mwilini, unaweza ukatumia juisi hii pia ikakusaidia. Mpaka hapo tumefikia mwisho wa makala yetu ya leo, kwani naamini mtazamaji umeweza kujifunza yaliyo mengi kutokana na maelezo haya au makala hii ambayo nimeweza kukuelezea ni jinsi gani unaweza ukazuia kuharisha unapokuwa nyumbani. Nikukaribisha tena katika makala inayofuata na kuaga nikisema kwa heri na karibu.